Hatimaye ile ngoma ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiri kwa hamu, naizungumzia Shete Pan African Remix inayomhusisha mwenye ngoma mwenyewe ambaye ni KO Mr Cash Time all the way kutokea huko nchini Afrika ya Kusini, bila kumsahau Young Stunna, Itimeka wa Adi Wiwi, bila kumsahau humo ndani pia yumo nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, na balaa ambalo amefanya humo ndani. Kila mtu ambaye amebahatika au amepata nafasi ya kuisikiliza ngoma hiyo basi ana appreciate kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya humo ndani. Imefanya ngoma hiyo izidi kunoga zaidi na zaidi na zaidi. Lakini pia yupo mkali wa Kulosa, namzungumzia OXLADE, yumo humo ndani. Amefanya kile ambacho anatakiwa kukifanya pia. Baada ya Diamond Platnumz kuimba akafuata OXLADE. So tunapata flavor mbili za muziki zinazoongozana kutoka mataifa tofauti tofauti. Kutoka East Africa tunapata ladha ya muziki wa Bongo Flava, alafu baadaye inafuata flavor ya muziki wa Nigeria. Lakini kabla ya alianza Mr KO, I mean Mr Cash Time KO, akatupa flavor ya muziki wa huko nchini Afrika ya Kusini, bila kumsahau Young Stunna pia ametupa flavor ya muziki wa huko nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo kuna flavor ya muziki kama wa aina tatu hivi tofauti within ngoma moja. Ndani ya ngoma moja unapata flavor ya muziki wa kusini mwa bara la Afrika, lakini pia unapata flavor ya muziki ya magharibi mwa bara la Afrika, at the same time pia unapata flavor ya muziki wa East Africa. Kwa hiyo naweza kusema ngoma itafanya vizuri sana sana tena sana. Na by the way ndo nchi ambazo zimeushika au zimeshika industry ya muziki wetu hapa barani Afrika. Diamond Platnumz kitu ambacho amekifanya mvesi wake ni wakwenda. Sidhani kama anatakiwa kuongea sana kwa sababu verse yake inaongea yenyewe.
Body down to me nice. Figure nine number size. Spin and roll you like dice. Oh, I got.
Kusikiliza verse ya Diamond Platnumz kwa urefu zaidi, nenda kasikilize alafu uje hapo niambie umeonaje mzigo. Nani katisha zaidi kwa upande wako kwenye hiyo ngoma? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.